Okay.
Now, more than 4,000 families staring at starvation in Balambala and Lagdera sub-county in Garissa got a major boost after receiving foodstuff from the Pamoja Tuungane initiative. This was part of measures of dealing with the biting drought in the area. The initiative, which was launched in April, has distributed food to over 100,000 Kenyans affected by drought in Garissa, Kitui, Kilifi, Marsabit, Laikipia and Isiolo counties. Since its launch, the initiative has received over 171 million shillings worth of donations, including 150 million shillings from Safaricom and the Safaricom Foundation, the M-Pesa Foundation rather.
Kwa niaba ya Safaricom Foundation nataka kusema kuwa tumefurahi sana sana kuweza kufika hapa ili tuweze kujumuika pamoja nanyi na tuweze kuchukua nafasi hii kugawa chakula ambao ni mchango ambao umetoka sio tu kwa Safaricom, lakini kwa kampuni mbalimbali ambazo zimejitoa kuweza kutusaidia wote ambao wako katika hali janga hili la njaa.
Na hii chakula kwa dhamana na chama natasema ni karibu 6,500 na itatosha familia karibu kwa mwezi mmoja. County Commissioner amesema serikali imepeana chakula mingi, partners wamekuja, wameandikisha hapa, mmepewa pesa na chakula, na hiyo ndio kazi yetu.